Hivi jamani, kazini vipi huko? Mambo yanaenda fresh eh? Maana sijaja muda.
Ah, biashara zinaenda poa, lakini juzi hapa walifika manispaa kutokana na biashara tulioiweka hii tumechanganya changanya kidogo, walikuwa wameniletea nini tuseme, wameleta hii gharama zao mpya za nini za malipo ya mwaka, ushuru wao wa manispaa.
Mm.
Na jana walikuja TRA walitaka kunipiga penalty, lakini nimezungumza nao wameweza kunielewa kutokana na changamoto za kibiashara. Kwa wote nishafanyaje, nishalipa leseni zao, lakini biashara inaenda vizuri, japokuwa changamoto ndogo ndogo kwenye biashara kawaida.
Eh, hizo changamoto ndogo ndogo kawaida, sio katika biashara, kwa sababu biashara yenyewe kubeti, unapata unakosa. Kwa hivyo inakuwa kawaida tu.
Sasa umeona kauli ulioitumia wewe, biashara kubeti, hii ndio inayotufelisha. Hatufanyi biashara za uhakika kwa sababu tulishapeana majukumu. Katika kipengele cha promotion ni cha kwako wewe, afu kipengele cha sales ni cha kwangu mimi. Lakini cha ajabu kwamba wewe kwenye kipengele cha promotion uko chini sana, lakini mimi ukija huku kwenye swala la mauzo nalipambania sana. Yaani wakati mwingine kwa sababu wewe una fan base kubwa kunizidi mimi, na mimi nilitegemea kupitia wewe kutokana na issue nzima ya promotion, basi utafanya promotion kila kukicha ili biashara watu waweze kuziona. Sipokei simu za mitandaoni zaidi ya watu wangu wa karibu ambao unaowacheki kila siku waje kununua bidhaa zetu. Unafeli wapi? Kwa sababu hii biashara tumekubaliana, kama mi nitakaa kwenye sales, basi wewe utakaa kwenye promotion, au majukumu ya promotion imekushinda?
Majukumu ya promotion yanishinde vipi wakati ofisi watu washaanza kuizoea? Hata kama biashara haiendi hivyo, lakini wapo wale wateja wa kudumu ambao tumeanza nao na wapo. Sisi naenda biashara au ndo mnakaa toka asubuhi mpaka jioni, hamna mtu yote anayepita na kutoka jamani?
Sasa hapo mimi ndo nakuelewa ulipozungumza ile kauli yako ya biashara kamari. Biashara zama imehamia mitandaoni. Sasa hivi biashara yoyote pasina kufanya promotion hakuna kinachosogea, kwa sababu nguvu kubwa imehamia kwenye mitandao. Watu wengi wapo mitandaoni, watu wako bize na mitandao. Maana yake sasa unavyofanya we promotion kila baada ya lisali moja au masaa 2, ile nguvu kubwa ya watu kuona vitu mtandaoni unavyovipromote, maanake inakuwa rahisi sisi kutucheki. Sasa unashangaa namba iliyowekwa kwenye mtandao, simu haziokotwi, tunafanya biashara na watu wale wale. Sasa biashara inakuwa haikui. Ili biashara ikue, basi tufanye nguvu kubwa kwenye mitandao, ili mradi tuisukume biashara yetu, kwa sababu mimi nilitarajia ndani ya miezi 6 ijayo basi tuweze kuongeza biashara nyingine kupitia biashara hii. Wewe unafikiri kwa mwendo huu kupitia wateja wale wale ambao tumewazoea kila siku tutasogea? Aya, mteja ambaye tumemzoea anakuja kuchukua bidhaa leo, wiki 2 wiki 3 ndo anakuja tena. Lakini unapofanya promotion kwenye mitandao kwamba kila siku ya Mungu unapata wateja wapya na kila siku unapata wateja zaidi ya 20 30, biashara hapa lazima ifanyaje? Isogee. Lakini we mwenzangu, every day unaposti vicheni party, every day unaposti sijui masendofu, mara sijui kibao kata, mara sijui umeenda wapi, yani bado ufanye vitu vya msingi vya kukuingizia fedha ambao unaenda kuitumia huko kwenye hivyo vibao kata, wewe unaposti vibao kata. Sasa kwa muundo huo biashara hatuwezi kutoboa.
Mimi nimekuelewa. Mapungufu kawaida kibinadamu, nitarekebisha pale nilipokuwa na lose. Muhimu biashara inaenda, tutaendelea kupambana.
Sasa hayo mapambano ya upande mmoja ndio mimi nisiyoyataka, na ndio maana nimekaa hapa na wewe. Nilichokiona mimi ni kitu kimoja tu, yaani kwa hali tuliyofikia sasa ni bora kila mtu afe na chake
He,
tulipofikia. Kwa sababu gani? Haiwezekani mimi niwe natumia energy peke yangu afu mwenzangu wewe uko busy anakula bata. Ni swala ambalo haliwezekani.
nani anayekula bata?
Kwani video vyako zako sisi najiuliza,
Si nimeanza mimi kwenye ofisi afu ndo ukafata wewe, kwani shida iko wapi?
shida nguvu unayoitumia, kwa sababu nakuona mwenzangu
Kwani mimi sijatumia nguvu kwenye kuinvest mwanzo mpaka kutengeneza hao wateja wa kudumu?
yani shida wewe umerelax kwa sasa. Biashara haitaki hivyo zama, biashara inataka muda wote mchaka mchaka, na ndio maana unakuta wenzetu wafanya biashara wakubwa walioendelea kila siku wanafanya promotion.
Wewe fikiria kitu cha shilingi 50, mtu kama bilionea namba moja nchi anakifanyia promotion, itakuwa mimi na wewe ni swala ambalo haliwezekani. Sasa mimi kwa hapa tulipofikia, ili tusigombane, wewe wa kike, mimi wa kiume, tusije ikaonekanika kuna sababu zinapatikana mpaka biashara yetu inafanyaje, inakufa. Sitaki tufike hapo. Sasa naona bora kila mtu afe na chake, mimi nipite huku na wewe upite huku.
Sasa tunagawana vipi pale jamani? Tunaenda kuua ofisi, tunaenda kuua jina, eh? Ofisi ndio imeanza kuchangamka, watu tumepata wateja wa kudumu. Tunaigawa vipi katikati? Kwa na wateja tunagawa katikati, ile ofisi tumekata katikati.
Hapana, simaanishi hivyo. Maana yake ni nini? Tunakumbushana wajibu, yaani kila mtu ajue wajibu ambao amejipa katika biashara yetu.
Sawa, tukishakuwa
Lakini sasa wewe, mimi nakuona una huo muda wa wajibu, kwa sababu ulifanya hicho kitu ndani ya miezi 2. Sasa hivi hakuna kitu chochote, biashara zina ushindani. Hebu angalia biashara yetu iko hapa, kuna mtu yuko pembeni kafungua biashara kama ile, unatarajia kitu gani? Afu yeye amepunguza thamani, biashara ina thamani. Maana yake huyu yuko tayari kutuchukulia sisi wateja wetu kutokana kapunguza thamani, na kitendo cha kupunguza thamani bidhaa hata shilingi 10 tu mfanyabiashara anaizingatia, kwa sababu akinunua pisi 100 zimepungua shilingi 10 10, kuna asilimia imepungua, kuliko akija huku kulikoongezeka shilingi 10 10, maana yake kuna asilimia imeongezeka. Kwa hiyo ile asilimia 10 10 iliyopungua, mtu anaona bora awekeze kwenye usafiri. Sasa nia ya kukaa chini na wewe, huenda ile biashara yetu tukaiacha vile vile kwa asilimia ile, lakini tunampa mtu free delivery. Huo muda we una, yani muda wote upo kwenye mapambio, sio kwenye manini, kwenye tunafanyaje sasa biashara kwa muundo huo? Tayari tushakuwa na changamoto.
sasa tumeshaongea, tunashona palipochanika. Iwaje tena unasema mambo ya kila mtu afina chake ndio nini sasa? Kwa saa jina la kampuni pia tunalikatakati, wewe unachukua Z, mimi nachukua nini?
Mimi nitaenda kutengeneza brand nyingine naijua mimi. Hicho ndo nilichokiona. Kama yani ni bora nikaanza mwanzo.
Nguvu tulizozitumia hapa zote jamani, tusiendelee kushirikiana.
Sasa nguvu, mbona dakika za mwisho huku zama umepoa?
Si tunaendelea kushirikiana, kama nililuzi kibinadamu tunaendelea, nimekubali makosa. Je, ningekuwa nimekataa makosa moja kwa moja? Nimekubali makosa, tunaendelea pale pale. Kwa hiyo nguvu utakaenda kuitumia huko na ambao tutakaendeleza hapa, sawa.
Sasa sikia. Sikia, sikia, sikia nikwambie kitu kimoja. Wewe unabaki ofisini, mimi nafanya promotion, unasema
Sasa mimi ofisini
na wewe sasa unajitwisha maboksi yale kiki, unawapa watu bidhaa, unasemaje? Sasa kama hiyo haitaki, basi kila mtu afe na chake.